Tunauliza, mama ni mama, baba naye ni nani? Sijakataa watukufu Islam, mama alikuzaa akakuleta hapa duniani, lakini baba yeye, mama alikuzaa akakuleta duniani, baba yeye anapambana ili dunia ailete mbele yako. Baba atakubeba wewe pamoja na mama yako umri mzima, familia nzima iko juu ya kichwa chake, anahangaika mzee. Ni baba yeye, maisha mazima ni kilio, analia, anahangaika, na hauwezi ukaona machozi yake yanateremka kifuani. Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, kwa nini hausikii hayo machozi? Kwa kuwa yeye anajikaza, anataka, anaona nisimuonyeshi mwanangu huzuni, nisimuonyeshi mwanangu machungu kwamba mimi nina matatizo, asikuvunji moyo. Machozi ya baba yanateremka ndani ya kifua chake. Ni baba, ukilia tu yeye anakuwa mgonjwa, maana anajua huyu ni ujumbe unanifahamisha baba, tumboni hamna kitu. Mama macho yao yanamgeukia wewe, familia nzima macho yanamgeukia baba, gripe inapanda, tansio inapanda kwa kuona tu mtoto analia. Innahu al-abu, huyo ni baba watukufu wa Islam. Lakini baba yeye anakufunza namna ya kupambana ili njaa isikufikii. Mwanangu, umeshakuwa, njia ni hivi, fanya hivi. Baba yeye anakufundisha namna ya kupambana na ile njaa, sio tu kula tu, hapana. Na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, utaona watoto mara nyingi wanawachukia wa baba, maana inaonekana wakati mwingine ni karaha, kumbe unamuonyesha dunia ilivyo. Mama yeye anapembeleza, baba wakati mwingine unaongeza spidi, unachukua ngazi ya juu kumfanya mtoto aamke aione dunia kwa sura yake ya uhakika. Baba yeye anakufundisha kusimama baada ya wewe kuanguka. Mwanangu, sio baki chini, hata kama umefeli katika biashara, hata kama umefeli katika masomo, sio kwamba ndo kiama kimefika. Jikaze mwanangu, amka, simama, pambana. Baba anakufundisha kuamka baada ya kuanguka. Alikuwa mfano wa buji. Unaona buji, shama, unaiwasha tadhubu wa tahtariq, inayayuka, inaungua, lakini watolee mwangaza wengine. Baba alikubali kupondekana, wallahi akafanya kazi za udhalili, udhalili kwa ajili yako wewe mwanangu. Anakubali kupondekana, kazi ya udhalili kwa ajili yako, kisha wewe umeyasahau hayo, unamtupa baba yako. Innahu al-abu, huyo ndiye baba akbar, ndio mtu pekee duniani ambaye anataka, anatamani, anaomba mtoto wake aje amzidi. Kama ni utajiri, mtoto amzidi. Kama ni cheo, mtoto amzidi. Wallahi.